Na Mungu atafanya yoyote anayotaka kufanya kama Mungu. Bwana asifiwe. Tukienda kwenye kujazwa, tutakusanya viti, tutasogeza viti, tuwe na nafasi ya kusimama. Roho Mtakatifu akishuka, watu wamesimama kwenye viti, inakuwa tafulani. Kwa hiyo viti tutatoka kwenye viti ili tuwe na uhuru. Roho Mtakatifu atuhudumie kama atakavyoona. Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi, walipokwisha kuvuka, Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 9. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 9. Walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba lolote unalotaka nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, naomba sehemu ya roho yako. Akasema, shida yangu sio pesa, shida yangu sio nyumba, ingawa sina nyumba, lakini hitaji langu kubwa sio nyumba, hitaji langu kubwa sio shamba, hitaji langu kubwa sio pesa, ila sehemu ya roho yako ile ambayo imekuwezesha kuyafanya ambayo nimeona ukifanya katika maisha yangu, hiyo mimi naitaka mara mbili iwe juu yangu. Soma hapo mtu msomaji.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Akasema naomba hiki ambacho nimekuona unacho mpaka ukatikisa, ukamtikisa mfalme Ahabu. Eliya alimtikisa mfalme Ahabu, mfalme Ahabu akahaha, akahangaika, anamtafuta Eliya. Huwa nawaambia watu sio sahihi mtumishi wa Mungu kujipendekeza kwa wanasiasa. Wanatakiwa wakutafute wewe. Wao wanatumikia serikali, wewe unamtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mko tofauti. Eliya alitikisa falme za wakati ule kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Akasema, Ahabu, umeleta ufisadi, umeleta maovu, watu wamemwacha Mungu. Sasa mimi nafunga mvua mpaka utakapokuwa na adabu. Akafunga mvua, akaweka ufunguo mfukoni, akaenda kwa mwanamke mjane, akajichimbia miaka 3. Wanatafuta Israeli nzima, wakuu wa mikoa wanatafuta Eliya, wakuu wa wilaya wanatafuta Eliya, mfalme anatafuta Eliya. Kaelisha kanamwangalia, kalikuwa katumishi kake. Wakati anataka kuondoka, akasema, kijana, omba chochote unataka nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Akasema, hicho kitu ambacho leo watu wanapuza. Akasema, hicho kitu nilichokuona unacho, nataka kwangu iwe maradufu. Mungu akachukua kilichokuwa kwa Elisha akaweka kilichokuwa kwa Eliya akaweka kwa Elisha mara mbili. Biblia inasema hivi, maana uishibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa uijaza mema. Mungu anaangalia shauku ya mtu, anaangalia shauku yako. Una shauku gani?
Una shauku gani? Angetokea Yesu akakuuliza, unataka nikufanyie nini? Ungemwambia nini? Mimi nataka nyumba, nataka gari, nataka mtaji. Elisha akasema nataka sehemu ya roho yako. Unajua zamani Roho Mtakatifu hakuwa juu ya watu wote kama leo. Leo tuna neema kila mtu kupata Roho Mtakatifu, halafu hatumtafuti. Mungu anatushangaa. Zamani Roho Mtakatifu alikuwa anashuka juu ya manabii, juu ya makuhani, juu ya wafalme na juu ya waamuzi, watu maalum maalum. Walikuwa wanaonekana watu wa ajabu. Walikuwa wanaonekana watu maalumu. Walikuwa wanaonekana watu sio kawaida, wachache. Siku moja Nabii Joeli akapasuka. Akasema itakuwa siku zile nitamimina roho yangu juu ya wote. Waliosikia wakashangaa, hivi roho anaweza kuja juu ya wote? Mungu akasema kuna siku zinakuja nitamimina juu ya wote. Waliosikia wakasema, nitakuwa kama mfalme, nitakuwa kama kuhani. Wakawa na shauku mpaka wakatoka duniani, hawakuiona hiyo kitu. Kikaja kizazi kingine, wanasoma nabii zilizowahi kutamkwa, wanasoma tarehe fulani mwezi fulani nabii Joeli alitamka itakuwa siku zile nitamimina roho yangu juu ya wote. Wanasema huenda ni siku zetu. Vilipita vizazi hawakupata mpaka Yesu akaja duniani. Siku moja akawaambia wanafunzi, mwenye kiu na aje anywe bure, aniaminie mimi, kama neno lisemavyo, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Mwenye kiu, akasema mwenye kiu. Unajua kwa nini leo Roho Mtakatifu amekuwa adimu kanisani? Watu wa Mungu hawana kiu. Hawana kiu. Wana kiu na mambo ya dunia, dunia ya kawaida. Hawana kiu na nguvu ya Mungu. Na tumekuwa maskini maskini kiroho. Vitu vya dunia dunia tunavyo ambavyo kanisa la kwanza hawakuwa navyo. Lakini walichokuwa nacho wao na sisi hatuna. Petro akamwambia yule kiwete akasema, fedha na dhahabu sina, ila nilicho nacho nakupa. Alikuwa na nini? Alikuwa na nguvu ya Mungu. Yule mtu alikuwa kiwete ana miaka 40, amekuwa kiwete toka tumboni. Akakutana na watu wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Siku ile wakasema, simama kwa jina la Yesu, utembee ukimbie. Akasikia miguu yake inanyoka. Mambo haya ni rahisi kuyasoma, lakini hatuyaoni. Kwa nini hatuyaoni? Tumekuwa wavivu kutafuta nguvu ya Mungu. Inapatikana bure kwa kuomba, sio kwa pesa. Tungesema hatuna pesa. Inapatikana kwa kuwa na shauku na kwa kumwomba. Leo ni ibada ya kuomba. Bwana apewe sifa. Leo ni ibada ya kumwambia Mungu, nataka nguvu zako. Sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Vyote alivyo navyo Mungu ni vya kwetu. Unajua hiyo? Unajua hiyo? Yesu akasema, amin amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo na yeye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya. Mbona hatufanyi? Mbona hatufanyi? Imeandikwa Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Hebu soma Yohana 14:12.
Amini amini nawaambieni, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya.
Hey. Akasema hivyo, situzifanye. Situzifanye. Msaidizi wa kutuwezesha ni Roho Mtakatifu, sio suti, sio tai. Roho Mtakatifu tukiwa naye kama walivyokuwa naye mitume, tunapindua. Mtumishi wangu Yonggi Cho wa Korea ya Kusini amefariki miaka miwili iliyopita. Kanisa lake lilikuwa na watu 1,200,000. Hebu fikiri, 1.2 milioni. Kanisa la watu 1,200,000. Alafu ameenda kwa Mungu, anapokelewa hivi. Shujaa. Wewe na mimi tutapokelewaje? Atasema aliyoyafanya huyu na wewe ulikuwa na nafasi ya kuyafanya, ila ukutafuta nguvu zangu. Atakwambia aliyoyafanya huyu na wewe ulikuwa na nafasi ya kuyafanya, ila ulikuwa mvivu kutafuta nguvu zangu. Niliwaambia waliokuwepo jana, nikasema kanisa bila Roho Mtakatifu sio kanisa. Kinachotutofautisha sisi na dini ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Tusipokuwa naye tuko kama wao. Kinachotutofautisha sisi ni uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Na hili ndio inaweza ikawavuta wao wakatufuata watakapoziona nguvu katika ibada zetu, katika maisha yetu. Haziji kwa elimu, kwa degree, haziji kwa sababu tuna pesa, haziji kwa sababu tunavaa suti, zinakuja Roho Mtakatifu akisha kuja juu yetu. Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Kwanza mstari wa 6. Biblia inasema hivi, walipokutanika wakamuuliza, "Je, Bwana, huu ndio wakati mnaowarudishia Israeli ufalme?" Akasema, sio kazi yenu kujua nyakati na majira ambayo Baba ameweka katika mamlaka yake mwenyewe, ila mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. So
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, "Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?" Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Akasema mtapokea nguvu. Mungu akasema mtapokea nguvu. Lazima kanisa la Mungu tuwe na nguvu, sio vinginevyo. Vinginevyo ni usanii, usanii. Alipotaka kuondoka Yesu, Luka sura ya 24 mstari wa 49. Alipotaka kuondoka akasema, natazama nawaletea ahadi ya Baba yangu, kaeni humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu. Soma 24 49 Luka. Luka sura ya 24 mstari wa 49.
Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Aliposema hivyo akapaa. Wakaambizana misome wakasema, sasa amesema tusubiri tujazwe.
Twende kuomba. Kanisa la kwanza halikujua mambo mengine mengine, lilijua kila hitaji ni kufanyaje? Kuomba. Hawakuwa watu wa maneno maneno. Watu wa Mungu wamekuwa kama wanasiasa. Mitume hawakuwa na maneno maneno. Maana Biblia inasema msihangaike kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kushukuru haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Kwa hiyo aliposema hivyo wakapanda orofani, wakaenda wakaomba. Ukisoma Biblia, watu mara nyingi walijazwa Roho Mtakatifu wakati wanaomba. Ndio maana leo ni ibada ya kuomba. Ninaongea ongea kwa sababu jana wengine hawakuwepo. Tulianza jana. Ndipo siku ya Pentecost, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, soma. Hata ilipotimia siku ya Pentecoste, walikuwepo wote pamoja. Soma.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Hii ndio tunakwenda kuomba leo. Iwe hivi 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 hivi. Bwana apewe sifa. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Tunakwenda kumwomba Mungu iwe, maana Biblia inasema Yesu Kristo ndiye yule yule. Yule yule. Hajabadilika. Ni yeye yule aliyewajaza wale ndiye anatujaza sisi leo. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu, kanisa limekuwa ukiwa. Alafu shetani anasema, mko sawa. Mwambie jirani yako, mwambie hatuko sawa. Shetani anataka tujione tuko sawa. Tusikiza nikwambie, mtu akikwambia hivi, mtu akikwambia nenda hatua 5, baada ya hatua 5 utakuta 50,000. Alafu tembea hatua 5 mbele utakuta laki. Alafu tembea hatua 5 utakuta 500,000. Alafu tembea hatua 5 utakuta milioni. Tembea hatua 5 utakuta milioni 20. Alafu tembea hatua 5 utakuta milioni 100. Alafu tembea hatua 5 utakuta bilioni 1. Alafu wewe unatambua hatua 1, 2, 3 unakuta 50,000. Unalizika, unarudi unakaa. Utakuwa uko sawa. Utakuwa uko sawa. Sasa vitu vyote ambavyo Mungu ametuahidi kwenye Biblia hatunavyo, alafu tumestarehe. Hatunavyo. Na vipo. Biblia inasema hivi, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Biblia imetuambia tutafute nguvu zake. Alafu tumeridhika. Tunakuwa washirika, tunaimba, tunaridhika. Kataa. Bwana apewe sifa. Kataa. Ukiona mtu amesoma mpaka form 4, maana yake hakuridhika na darasa la 7. Ukiona mtu ameenda form 6, ujue hakuridhika na form 4. Ukiona amepata degree, ujue hakuridhika na form 6. Angeridhika angeishia hapo. Biblia inasema utukufu hadi imani hadi Mambo ya Mungu ni kwenda, ni kadiri ya wewe unavyojibidisha kutafuta. Ni kiu yako. Nampenda baba mmoja aliitwa Smith Wigglesworth. Mke wake akafa. Walikuwa wote watumishi. Akamwambia Mungu, kwa sababu umemchukua mke wangu, nguvu zilizokuwa juu yake niongezee mimi. Mungu akachukua maguvu akampa. Alipotoka hapo akakutana na baba, akaenda kulala kwenye nyumba moja ya baba, alikuwa hana hii. Anatembea na magongo. Kwenye kuzunguka kwenye injili akafikia kwenye nyumba ya huyo kilema. Usiku saa 3 wakala chakula, wakati wanaenda kulala akamwambia, kesho Nenda kwenye duka la viatu ununue viatu ukavae kama watu wengine. Mtu hana miguu iko hivi. Alafu akachukua dola akampa. Asubuhi nenda kununua viatu kavae. Yule kiwete akafikiri anamuenjoy. Kumbe yule baba akitamka ametamka, maguvu ya Mungu yameshakuwa juu yake. Alipolala usiku amekwazika, usiku akasikia sauti. Hakikisha unaamka asubuhi unafanya kama mtumishi wangu alivyosema. Unajua watu wanaweza wakakuita mtumishi, hiyo ni kitu kingine. Kuna Mungu mwenyewe kukuita, hiyo ni hatua nyingine. Bwana apewe sifa. Kuna Mungu mwenyewe alimwambia shetani akasema, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Kuna kuitwa mtumishi na Mungu mwenyewe. Sikiza nikwambie kitu, duniani tuna watumishi wengi. Subiri tuende kwa Baba, wengi utawaona. Kuna watumishi wanaoitwa watumishi na wanadamu. Kuna watumishi wanaotambuliwa na Mungu mwenyewe. Subiri twende kule, tutajua nani alikuwa mtumishi na nani hakuwa mtumishi. Acha yaende hivi hivi. Tukifika kule kuna chujio, watu watakuwa wamechujwa. Kuna chujio. Yule baba ile sauti ya Mungu alipoisikia hakulala, alikaa anatetemeka hivi mpaka asubuhi. Asubuhi aliamka asubuhi, hakuaga mtu, akachukua magongo yake mjini. Saa moja alikuwa kwenye maduka ya viatu, na maduka yanafunguliwa saa 3. Yeye saa moja alikuwa pale. Ana itetemeko liko pale pale. Mtumishi wa Mungu yuko nyumbani amelala, ilikuwa akitamka kitu ametamka yule jamaa. Mke wake alifariki, akasema hivi, hatuwezi kumzika mpaka niongee naye kwa sababu amefariki wakati sipo, hatukuagana, lazima tuagane. Alipofika akamfufua. Yule mama alikuwa anaitwa Polly Featherstone. Alipofika akaingia chumbani, akasema Polly. Yule mama akasema abe, maiti. Akasema abe. Akasema mbona umeniacha hivi hivi peke yangu, nitaifanyaje kazi bila wewe? Akamwambia niache, nimemaliza kazi, Bwana amependa kunipumzisha. Akasema haiwezekani. Mpaka akasikia sauti ya Mungu inamwambia mwache mtumishi wangu, amemaliza kazi, mwache. Ndio akasema haya basi. Yule mama akafunga, wakazika. Unaona hii kitu? Unaona kitu? Yule baba alienda ngazi fulani. Si tunaishia hapa basi. Kwa nini? Kwa nini unakubali kuishia hapa? Wakati baba yetu ametuwekea vitu kwa ajili yetu. Hizi ni nyakati za mwisho. Shetani amemwaga manabii wa uongo na mitume wa uongo, wanapotosha watu. Ni lazima Mungu ainue watu wenye moto kuliko ule wa bandia walionao ule, ili watu wapambanue Mungu wa kweli ni yupi. Watu wanashindwa kupambanua kwa sababu kanisani hawaoni moto, kule kuna moto bandia. Niliwaambia waliokuwepo jana, nikasema roho ya mwanadamu ilitoka kwa Mungu, inajua kwamba Mungu ni Mungu wa miujiza. Yaani ndivyo roho yako inavyojua. Ndio maana Musa wakati anakwenda, Mungu anamwambia nenda kwa Farao. Musa alimwambia Mungu, wataaminije kwamba ni wewe umenituma? Mungu akamwambia utakwenda na miujiza. Wakiona miujiza wataamini, kwa sababu roho ya mtu inajua kwamba miujiza inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Nyakati za leo watu wanaikosa miujiza kanisani, wanakutana na miujiza bandia, wanakwenda kule. Ni wakati wa kuwasha moto kanisani. Bwana apewe sifa. Ni wakati wa kuzitafuta nguvu za Mungu. Elia, wakati wa Elia manabii wa Baali walikuwa wengi, manabii wa uongo wa kwanza leo. Wakati wa Elia manabii wa Baali walikuwa 400 na kitu. Wanasema Baali ndio Mungu. Elia peke yake alikuwa anasema Yehova ndiye Mungu. Wakashindana. Elia akasema kila watu watengeneze sadaka.
Tengeneza sadaka yenu, mumuite Mungu wenu, na mimi nitatengeneza kwangu, nitamuita Mungu wangu. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu. Walimuita Mungu Baali mpaka jioni, hakuitika Mungu wao. Elia dakika moja akasema, e Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na ijulikane leo kwamba wewe ndio Mungu wa pekee na wa kweli, na mimi Elia ni mtumishi wako. Alipomaliza moto ukashuka, manabii wa Baali wakatetemeka. Elia akasema chinja wote, manabii 400. Elia akawachinja peke yake. Huwa nawaambia watu, ukiwa na nguvu ya Mungu hata wangesimama watu 10,000 hawakuwezi. Ukisha kaa sawa na Mungu, hata wangesimama wapinzani 20,000 hawakuwezi. Bwana apewe sifa. Yesu asifiwe. Yule baba akaenda saa 3, mwenye duka akaja, akamkuta kiwete na magongo, akafikiri ni ombaomba, akampita akafungua duka. Yule baba akachukua magongo yake akaingia dukani na magongo yake, anatetemeka. Yule mwenye duka akamuuliza, shida yako nini? Mimi nataka viatu. Wakati hana miguu, iko hivi. Akamwangalia miguu yake, alafu anataka viatu. Akamuuliza, namba ngapi unataka kuvaa? Akamwambia namba 7 vyeusi. Miguu iko hivi. Yule jamaa akasema, hela iko wapi? Anafikiri hana hela. Hela iko wapi? Akatoa dola akampa. Yule jamaa akaenda store akachukua namba 7 akamtupia. Yule baba alipoweka hivi, mguu ukaota kama kiatu kilivyo. Alipoweka hivi, mguu ukaota kama kiatu kilivyo. Yule mwenye duka akaanza kutetemeka. Kutetemeka kukahamia kwa mwenye duka. Sema nimetembelewa na jini, nimetembelewa kitu gani? Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Mitume waliishi kwa miujiza. Wakiwekwa jela, jela zinafunguka. Huyo Mungu yuko wapi? Yupo, hatujamtafuta. Bwana apewe sifa. Roho Mtakatifu yupo kutuwezesha kuionyesha dunia kwamba yuko Mungu. Dunia haitaki maneno, inataka kuziona nguvu. Biblia inasema hivi, ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali ni katika nguvu. Bwana apewe sifa. Nguvu ni Roho Mtakatifu juu yako. Tumlilie Mungu. Tuliambiana jana kwamba ustaarabu tunaacha wapi? Wapi? Nyumbani. Yaani hapa tumekuja kumlilia Mungu. Tumekuwa kame. Yaani kanisa lingejitambua, kanisa lote, madhehebu yote wangelia, hata wa Pentekoste wangemlilia Mungu. Tumekuwa wa Pentekoste wasiokuwa na Pentekoste. Pentekoste manake Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste. Na Pentekoste ilianza katika nguvu. Nilikuwa naambia waliokuwepo jana. Mimi nimeokoka miaka 80. Mtu akiingia kwenye ibada miaka ile, akija mtu ambaye ana mapepo akiingia kwenye mlango wa ibada anaanguka. Unasikia kelele mlangoni. Kanisa lilijaa nguvu. Watu wa Mungu walijaa nguvu. Sikiliza, watu waliojaa Roho wakikusanyika, pale walipokusanyika kunajaa moto. Bwana apewe sifa. Leo shetani amesukuma, ameleta udanganyifu. Tunaridhika kwamba tuna kila kitu wakati hatuna chochote. Yonggi Cho alibadilisha Korea ya Kusini. Leo Korea ya Kusini ni kati ya mataifa tajiri, kati ya mataifa yaliyoendelea. Korea ya Kusini wanaagiza Wachina sijui laki ngapi kila mwaka ili waende kufanya vibarua kule Korea ya Kusini. Wana viwanda zaidi ya wenyewe, hawana manpower, wanachukua Wachina wakuja kufanya kazi kwenye viwanda vyao. Ni kanchi kadogo, lakini kwa sababu ya kuokoka zaidi ya 60% ya Wakorea wameokoka. Sisi hata 5% Tanzania hatujaokoka. Tuko tuliokoka tuna maneno maneno mengi, lakini hata 5% ya population ya Tanzania tuliokoka hatufiki. Korea Kusini zaidi ya 60%. Unapoona Samsung yale makampuni, madirectors wake wameokoka. Mayundai, madirectors wake wakurugenzi ni walokole. Korea Kusini Asubuhi kabla mtu hajaenda kazini, anapaki gari kanisani, anamwomba Mungu dakika 20, dakika 15, ndiye anaenda kazini. Ukienda Korea Kusini asubuhi alfajiri unakuta magari yamejaa. Wamejaa roho. Wanafanikiwa. Yohana akasema, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwa. Bwana apewe sifa. Anasema napenda ufanikiwe kwa Gayo mpenzi nimpendaye. Napenda ufanikiwe katika mambo yako pamoja na kuwa na afya kama roho yako fanikiwa. Maana yule baba alikuwa amefanikiwa katika roho. Ndio akaambiwa sasa nataka katika mambo mengine ufanyeje? Mafanikio yanaanza rohoni. Ukifanikiwa bila mafanikio ya roho, mafanikio yanakugarikisha. Kwa hiyo mafanikio yetu sisi ni pale tunapokuwa tumefanikiwa kiroho. Mafanikio ya nje yanakuja automatically, unafanikiwa. Sasa sisi tumepuuza. Baada ya kutafuta mafanikio ya kiroho, tunatafuta mafanikio ya kimwili. Alafu mtu akishapata hela mwingine hata kanisani muone. Yanamgarikisha. Huu ni wakati wa kutafuta nguvu za Mungu. Huu ni wakati wa kumtafuta Roho Mtakatifu. Huu ni wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa kulia. Yaani kunahitaji seriousness. Kumaanisha Mungu anashughulika na mtu anayemaanisha. Umaanishe Mungu aone unataka nguvu zake. Alafu Mungu atachukua nguvu atakupa. Atakupa. Kuomba kwako kutakuwa sio kwa kawaida. Ufahamu wako juu ya neno lake utakuwa sio wa kawaida. Utakuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu anakuja kukutoa kwenye kuwa mtu wa kawaida, unakuwa mtu sio wa kawaida. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Wakati Sauli alipoteuliwa na Mungu kuwa mfalme wa Israeli, kuhani Samueli akamwendea akamwambia hivi, Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, na utageuzwa kuwa mtu mwingine. Akamwambia Sauli, umeteuliwa kuwa mfalme. Kanuni ya Mungu, wafalme wanajazwa Roho. Sasa Roho atakujilia, alafu utaanza kutabiri, alafu utageuzwa kuwa mtu mwingine. Leo watu waliokoka tumekuwa wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu hatuna nguvu ya Mungu, kwa sababu hatumtafuti, kwa sababu tumekuwa wavivu kumtafuta. Lakini sasa leo ni siku yetu. Mwambie jirani yako, mwambie leo ni siku yetu. Tena badili kabisa, mwambie leo ni siku yangu. Leo ni siku yako, leo ni siku yangu. Leo ni siku ya kuogelea katika uwepo wa Mungu. Mungu anakwenda kuachilia neema yake. Baada ya muda mfupi hapa, Mungu anaenda kuachilia neema yake. Watu watajazwa, wenye magonjwa watafunguliwa, watu watanena, watanena, na usiache kunena, hakuna atakaye kusimamisha mpaka utakapomaliza. Bwana apewe sifa. Utanena kwa kadri Roho atakavyokujalia kutamka. Sharti moja, Biblia anasema hivi, Zaburi sura ya 81 mstari wa 10. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha kutoka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Ana maana mimi ni Mungu wako niliyekuokoa. Omba nami nitakupa unachokihitaji. Hebu soma hilo andiko. Tumia mic. Kama aha.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri.
Aha.
Fungua sana kinywa chako nami nitakijaza.
Manake omba, mitume waliomba. Roho Mtakatifu alishuka wakati wanaomba, wako gorofani wanaomba. Huu ni wakati wa kuomba. Na niliwaambia waliokuwepo jana, nikasema swala la kujazwa Roho Mtakatifu ni swala la mara kwa mara. Ni swala la mara kwa mara. Una nafasi ya kumwomba Mungu hata nyumbani kwako. Mungu, nataka nguvu zako. Unamlilia Mungu, Mungu anakujaza.
Mama alikuwa anasema hapa, anasema Roho Mtakatifu aliwashukia. Si nyumbani, kwani walikuwa kanisani? Alikuwa kanisani. Sasa ameshuhudia hapa. Ukisha kuwa na kiu, Mungu anakujaza mahali popote, Mungu anakujaza. Uwe na tabia ya kumtaka huyu Roho Mtakatifu. Yesu alisema ndiye msaidizi wetu katika huduma, katika maisha, katika kazi. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu, ndiye anayetusaidia. Tusijifanye tunaweza bila yeye, hatuwezi wapendwa. Hatuwezi. Dunia inatusubiri. Mungu anataka watu wote hao wamjue. Watu wengi bado wako nje, lakini wanahitaji watu wenye nguvu za Roho Mtakatifu kwenda kumnyang'anya shetani, kwa sababu wameshikiliwa na nguvu. Inatakiwa nguvu ambayo ina nguvu kuliko ile nguvu tuweze kuwatoa. Anahitajika mtu aliyejaa Roho Mtakatifu akaenda akamshuhudie mlevi, akamshuhudie mateja, akamshuhudie mkahaba, akamshuhudia asiyemjua Mungu mpagani. Waje kanisani, alafu baadaye twende mbinguni. Bwana apewe sifa. Yesu asifiwe. Sasa tusimame. Tusimame. Uwe na utayari. Utakaposema tunaomba, uwe tayari kuomba. Achana na ustaarabu. Fungua moyo wako tu. Yaani kujazwa hakuna tekniki yoyote. Ni wewe tu kuwa na kiu na kuwa na utayari. Bwana apewe sifa. Msipige mziki, msipige mziki. Msipige vyombo. Kusanya viti jamani, alafu jipanga. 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 Mfanye kama dakika mbili hiyo shughuli, dakika mbili tumalize, tujipange. Alafu tuwe ni mwangu karibu Roho, moyo ni mwangu karibu ka. Ungekaa kule wewe, kaa kule, watu wale waje, kaa nyuma. Imba karibu, karibu Roho. Inua mikono yako juu ukiweza. Ni mwangu. Funika macho ukiweza. Muone Yesu kwa macho yako ya ndani. Ndiye anayejaza. Imba karibu, karibu Roho, karibu moyo ni mwangu, karibu Roho, moyo. Sema karibu, karibu. Roho Mtakatifu karibu, kama ulivyoshuka juu ya Pentekoste, kama ulivyoshuka kwa mitume, kama ulivyowashukia wale 120, karibu kwetu sasa. Imba karibu ka. Bwana Yesu, tuko mbele zako. Tunamhitaji Roho wa ahadi aliyeahidiwa. Sisi ni watoto wako. Sema karibu. Sisi ni watoto wako. Ulituahidi tutapokea nguvu. Ulisema tutapokea nguvu. Neno lako linasema tutapokea nguvu. Sema karibu. Neno lako linasema tutapokea nguvu. Tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Imba karibu. Roho Mtakatifu karibu. Roho ahadi karibu. Uliyeahidiwa karibu. Tuna kiu, tumekaukiwa. Tunatamani kufurika. Imba karibu, karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu.
Sema karibu, karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka, imba karibu gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa watu wako. Sema karibu ka rikanda kotarabasika rianda kotikanda kotarabasika rianda kotikanda kotarabasi ikarabasika. Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. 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 Ninakupokea sasa. Sema nakupokea sasa. Sema nakupokea sasa. Sema nakupokea sasa. Sema nakupokea sasa. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Oya, omba, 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 omba. Pokea, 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 pokea. Nena, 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 nena. Pokea, pokea kipao cha Roho Mtakatifu. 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 Da, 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 da. Da, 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 da. Msaidia akae. Msaidia akae. Rikanda kotaraba sindala kutori kanda koti kanda kotara machi. Rikanda kotaraba sindala kutori kas. Ikaraba sindala kutorika. Rianda koti kanda kotaraba sika. Rianda koti kanda kotaraba sika. Rianda koti kanda kotaraba si. Rianda koti kanda kotaraba sika. Pokea, pokea. Moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kama siku ya Pentekoste, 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 kama siku ya Pentekoste. Pokea, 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 pokea. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke. Msaidie alale, msaidie alale, sio na mkinga. Akikaa chini ndiye ataomba vizuri. Pokea nguvu, pokea, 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 pokea.
Pokea, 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 pokea. Msaidie aende chini, msaidie aende chini, ataomba vizuri. Pokea, pokea uwezo kutoka juu. Pokea, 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 pokea. Mama mchungaji, pita, weka mkono. Pokea, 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 pokea kipawa, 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 pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea uwezo, uwezo utokao juu ukushukie, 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 ukushukie. Pokea nguvu, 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 pokea, pokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Moto, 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 moto. Pokea. Ikanda kotarabasika, ikarabasindala kutarika, yanda kotikanda kotarabasika, ikarabasindala kutarika. Omba, nenda usiache. Omba. Rikanda kotarabasindala kutarika, rianda kotikanda kotarabasi, ikarabasindala kutarika, rianda kotikanda kotarabasika, rianda kotikanda kotarabasi. Omba, omba, uwepo Bwana umeshuka. Omba, omba, omba. Bwana aliahidi. Pokea, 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 kama siku ya Pentecost, kama siku ya Pentecost, kama siku ya Pentecost. Pokea, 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 pokea kipawa, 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 pokea, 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 pokea. Jaa! Pokea, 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 pokea. Moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ushuke juu yako, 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 ushuke juu yako. Kipawa, pokea, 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 pokea. Uwezo, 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 uwezo. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Msaidie kumkalisha chini huyo. Pokea. Mweke hivyo. Pokea, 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 pokea. Rikanda kotarabasika ikarabasindala kutorika rianda kotikanda katarabasika. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea roho ahadi, pokea roho ahadi, pokea roho ahadi, pokea, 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 pokea. Santa Yesu, Santa Yesu, Santa Yesu, Santa Yesu, Santa Yesu, Sante kutujelea, Sante kutujelea, Sante kutujelea, Sante kutujelea, Sante kutujelea, Sante kutujelea, Sante, Sante Baba, Sante Baba, Sante Baba, Sante Baba, gusa, gusa, ponya na magonjwa, ponya na magonjwa, mapepo yatoweke. Pepo kama upo, pepo kama upo, pepo kama upo, toka mahali hapa, toka mahali hapa, toka pepo kama upo, toka pepo kama upo. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Santa Yesu, Santa Yesu, Santa Yesu, Santa Yesu, Santa Yesu, Santa Yesu, Santa Yesu. Pepo kama upo, pepo kama upo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo kama upo, jini Jini kama upo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waponye Bwana watu wako, wafungue waliofungwa, wafunguliwe kwa jina la Yesu, wafunguliwe kwa jina la Yesu. Pawa na karama viwe juu yako, viwe juu yako, viwe juu yako, viwe juu yako, viwe juu yako. Karama za maujiza, karama za maujiza ziwe juu yako, ziwe juu yako. Karama za lugha ziwe juu yako. Pokea, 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 pokea. Asante Bwana. Asante Mwokozi, asante Mwokozi, asante Mwokozi. Moto wa Roho Mtakatifu ukashuke, moto ukashuke, moto ukashuke, moto ukashuke, moto ukashuke. Pokea nguvu, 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 pokea, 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 pokea. Jaa uwezo, jaa nguvu za Roho Mtakatifu, jaa, jaa kwa jina la Yesu. Nena usinyamaze, nena usimnyamazishe Roho Mtakatifu. Nena kama Roho anavyokujalia kutamka.
Nasema na nyie, nasema na nyie, kwa nini mmekuwa waovu? Kwa nini mmekuwa waovu? Asema Bwana. Kwa nini mmekuwa waovu? Kwa nini mmekuwa waovu? Kwa nini mmekuwa waovu? Kwa nini mnatenda dhambi? Mnatenda dhambi, mnakuja kanisani. Mmeniuzi, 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 mmeniuzi. Mnatenda dhambi, mnatenda dhambi, mnakuja kanisani na dhambi zenu, mnakuja kanisani na dhambi zenu. Mnaniuzi, mnaniuzi, nasema mnaniuzi, mnaniuzi. Mnakuja kanisani na maovu yenu, mnakuja kanisani na dhambi zenu. Mnaniuzi mimi Mungu, mimi Mungu mnaniuzi. Niko tayari kuachilia, lakini mnatenda dhambi, mnatenda dhambi. Mnaniuzi Mungu, mnaniuzi. Ni Mungu gani mnamwabudu? Oh, oh, oh. Chunguza njia zako, chunguza, jichunguze, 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 jichunguze. Mimi ni mtakatifu, mimi sidhihakiwi, sidhihakiwi, sitadhihakiwa na mwanadamu hata nidhihaki hata siku moja, hata nidhihaki mwanadamu. Mimi ni Mungu, nimesema na ninyi na mmenisikia leo, mmenisikia leo, mmeisikia sauti yangu. Maovu yenu ni mengi, dhambi yenu ni nyingi kwangu. Mmetenda dhambi, mnakuja kanisani, mnajihesabia haki, mnakuja mbele zangu, mnaniabudu bure, mnatenda dhambi. Sifurahishwi na dhambi, sifurahishwi na dhambi zenu. Ori kama shayae. Ndiyo sahihi, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mnatenda dhambi, mnanikasirisha. Nataka toba kwenu, nataka toba, toba naitaka, nataka toba. Nirudieni mimi Mungu kwa mioyo yenu, kwa mioyo yenu, kwa mioyo yenu, nirudieni kwa mioyo yenu. Nataka toba. Oh, msinitake wakati mna dhambi, msinitake wakati mna dhambi. Nataka toba yenu, nataka toba yenu, nataka toba, nataka nguvu zangu, mimi hamnitaki. Nataka nguvu zangu, mimi hamnitaki. Natenda dhambi, nirudieni, nirudieni kwanza, nirudieni kwanza, mtaniona. Nirudieni, mtaniona. Nirudieni, nasema. Oh.
Wewe ambaye unajiona ni mwenye dhambi, Mungu amezungumza. Anaweza kama amezungumza na mtu mmoja. Wewe ambaye unajua maisha yako sio mazuri mbele za Mungu, naomba wote turejee huko, rudi katika nafasi yako, turudi nyuma kidogo. Lakini wewe ambaye unajua mimi ni mwenye dhambi na mkasirisha Mungu, usogee hapa mbele. Wewe ambaye unajua maisha yako mbele za Mungu hayako sawa sawa. Wengine chukua viti, kila mtu achukue kiti chake akae. Lakini wewe ambaye unajua maisha yangu ni ya dhambi, Mungu amezungumza. Anaweza akazungumza kwa ajili ya mtu mmoja tu. Anaposema mnaniudhi, hamaanishi kanisa lote, ila kuna mtu ama kuna watu wawili wako wanamuudhi Mungu kwa maisha yao ya dhambi, na amezungumza. Nilisema hata siku ya ibada ushirika, nilisema kuna watu ni wenye dhambi. Yeye amekasirika, ukijificha huko yeye amekuona. Ni vema ukajisalimisha. Wewe ni kijana, wewe ni binti, wewe ni mama, ni nani, ni mwenye dhambi, maisha yako ni ya dhambi. Acha kujihesabia haki, kimbilia madhabahu, Mungu akusamehe leo. Kwa nini unamkasirisha Mungu? Kwa nini unamfanya Mungu akasirike? Unatenda dhambi, unasema nani anayeniona? Nani anayeniona? Mungu amekuona, wewe ni mwenye dhambi.
Kabla ya kuleta tukio baya, anaanza kuzungumza kwanza, anaonya, anaonya kwanza, anaonya, anakuonya kwanza. Hapa amekuonya, jifiche, jifiche. Unafanya mambo kwa siri, yeye aonaye sirini amekuona. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, umeuona uovu wangu, umeiona dhambi yangu. Mchana wa leo, mchana wa leo ninatubu kwako, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase. Ni kweli nimekutenda dhambi, hakuna anayejua, lakini wewe umejua. Ninakuja kwako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe, naomba unioshe, naomba unioshe, nisitende dhambi tena. Nimekukasirisha, naomba unisamehe leo, na yale mema uliokusudia kunitendea, yale mazuri uliokusudia kunitendea, sasa ukanitendee. Yale mabaya ambayo yangeweza kunipata, e Bwana uniepushe nayo. Asante kwa kuwa Bwana umenisamehe, Bwana umenitakasa, katika jina la Yesu, amen. Baba Mtakatifu, asante kwa kuwa Roho Mtakatifu umesema na kanisa lako, umesema na watoto wako, mwenye kusikia na amesikia. Asante kwa unyenyekevu huu ambao watoto wako Bwana wamepita mbele zako na kuomba toba kama ulivyoagiza. Asante kwa kuwa Mungu umewasamehe, Mungu umewatakasa, na Mungu unakwenda kuwatendea mema na unakwenda kuwaepusha na mabaya yote yaliyokusudiwa kuwapata katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga makofi Bwana Yesu, ongeza makofi tena. Basi tukae kama.